Hey, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yangu. Tunaendelea na kujifunza Python Programming Language, na video hii ya leo tutakwenda kuona jinsi gani ya kuweza kutumia range function katika for loop. Python imekuwa ikitupatia built-in function, na mfano wa built-in function ni hii ambayo tutakwenda kuitumia leo katika video hii ambayo inajulikana kama ni range. Kazi yake kubwa ni kuweza kusimplify, kuturahisishia sisi katika process nzima ya kuweza kuandika count controlled for loop. Sasa range function ambayo ni built-in function tayari ipo ndani ya programming language ya Python kama ilivyo katika function nyingine, mfano hii ya print function. Hii ni mfano wa function ambayo tayari programming language ya Python ipo nayo, sisi tunaivuta tu na kuweza kuitumia. Kwa kinachohitajika ni kujua jinsi gani ya kuweza kutumia na wapi ambapo inatumika. Na kama ilivyo hiyo range function ambayo tutakwenda kujifunza leo katika for loop. Sasa function hii inakwenda kutengeneza aina ya object ambayo inajulikana kama ni iterable. Na iterable ni object ambayo ni sawa ama inafanana na list. So wacha tuweze kuona kwa kutengeneza simple example ya program ambayo itakuwa inaonesha matumizi ya hiyo range katika loop. So tutatengeneza faili mpya ambayo tutaiita range.py. Then baada ya hapo wacha tuandike hiyo simple program ambayo ina loop. Kwa hiyo for, keyword yetu ya for tunapohitaji kuandika for loop, kisha tutaandika variable name yetu ama item name vyovyote vile utakavyoita, then keyword yetu ya in. Na kisha ilikuwa hapa katika video zilizopita tulipokuwa tunapeana mifano, tulikuwa tunaweka mfano list ama tunaweka variable ambayo imekusanya string, tuliweza kuona katika video iliyopita. Lakini now tunakwenda kutumia hii built-in function ya range ambayo tutaweka jina la hiyo function ambayo ni range, curly braces, ndani ya mabano yetu kutakuwa na argument, na argument zipo za aina tatu katika hii built-in function ya range. Kuna argument ya kwanza ambayo tutakwenda kuitumia, kisha kuna argument ambazo zinaweza kukaa zote mbili ndani ya haya mabano yetu, lakini pia tutaenda kuziona argument tatu zikikaa kwa pamoja na jinsi ambavyo zinafanya kazi. So humu ndani mimi nitaweka tano kwa kuanzia. Okay, nitakufahamisha hiyo tano inafanya kazi gani hapa, then colon, kisha wacha tu print num ndani ya print function yetu, na tayari tumetengeneza simple loop ambayo tumetumia for loop itakayokwenda ku print out nambari kuanzia 0 hadi nambari 4. Kwa nini inatolewa 0 hadi nambari 4? Kwa sababu hii nambari utakayoiweka hapa ina act as zile iteration, ule mzunguko. Kwa hiyo hapo unahitaji loop yako izunguke, kitolewe kile ambacho kimo ndani ya loop mara tano. Okay, ndo kitu ambacho kinakwenda kufanyika. Lakini sasa inavyofanya kazi hii built-in function ya range, ukiweka hapa value mfano kama hii tano, inaanza kuhesabu kuanzia 0. Ile 0 ndo unakuwa mzunguko wa kwanza, manake digit yako itakuwa ya kwanza ni 0, alafu inafuata 1 2 3 4, na ukizihesabu hizi digit unapata tano, manake mzunguko ile ishatembea mara tano. Hii tano yenyewe haitoweza kudisplay. Wacha tuweze kurun kuweza kuona. So nikirun hapa, umeona output tulioipata imeanza kutoka 0, 1, 2, 3, 4. Kwa nini tano haijatoka? Kwa sababu tayari hii mizunguko imeshafika mitano. Mzunguko wa kwanza ni huu 0, wa pili ni 1, wa tatu ni 2, wa nne, wa tano. Na ndo maana tano haikuweza kudisplay hapa. Kwa hiyo kama unahitaji na tano itoke, basi itakubidi uweke sita, ndipo ambapo itaweza kutokea na hiyo tano, kwa sababu itakuwa iteration zake ama iterate mara tano. Okay, nadhani utakuwa umeweza kunielewa hiyo concept niliyoitoa. Lakini ili niweze kuelewesha vizuri, wacha nifanye hivi. Wacha niweze kuclear hapa. Halafu katika hii print function ndani ya loop yetu tuweke ujumbe hapa, hello world. Simple ujumbe tu kama hivi. Then wacha tuweze kurun. Umeona output tulioipata, hello world, hello world, hello world, hello world mara tano. Na imetoka mara tano kwa sababu tumeweka hapa Hii 5 tukiweka 10 itatoka mara 10, lakini tulivyoweka variable yetu hii itoke, basi imeanza kutoka 0. Manake 0 nayo inakuwa inahesabiwa na siku zote itakuwa inaanza 0 na kuelekea ile mizunguko uliyoweka kama 10 mpaka iweze kupatikana ile namba ya mwisho ndio ambayo itaweza kutolewa. Kwa hiyo kama ni 10 umeweka, manake itaanza 0 mpaka 9. Ukihesabu hizo nambari ama hizo digit unapata zipo 10 ukianza kuhesabu na 0. Tofauti na ukicount kawaida, pengine unaanza 1 2 3 4 5. No, unaanza 0 huku katika hii range utakapoweka hiyo value yako. Kwa zingatia hilo. Cha kuzingatia hapa ama cha kurahisisha wewe kuweza kukumbuka, hii namba utakayoweka hapa haitoweza kuonekana. Manake nini? Kama umeweka unahitaji kutoa namba, let's say, wacha tu print hapa num, alafu unahitaji kutoa namba kuanzia 0 mpaka 10, alafu hapo ukaweka 10. Kumbuka 10 hutoweza kuiona, utaona nambari kuanzia 0 mpaka 9, 10 yenyewe haitoweza kutokea. Lakini kama unahitaji 10 na 10 ionekane, labda uweke 11. Hapo utakapo run programu yako utaona inaanza 0 hadi 10. Okay? Nadhani utakuwa umenielewa hapo kile ambacho nakusudia kukuelewesha. So hii ni argument moja ukiwa umeweka katika hii built-in function ya range. Sasa ikitokea mfano wewe huhitaji kuanza 0, huhitaji ianze kucount kuanzia 0, unaweza kufanya hivyo kwa kuweka argument mbili. Argument ya kwanza itakuwa ni starting point, argument ya pili ni end point. Kwa mfano mimi naanza hapa, nahitaji ianze 2, alafu utaweka koma, na hii namba ya pili ama argument ya pili itakuwa ni ile end point. Kwa hiyo hii itaanza 2, 3, 4, 5, 6 mpaka itafika 10. Kumbuka 11 haitoweza kuonekana. Vile vile sheria ile ile ambayo tumetoka kuiangalia tulipokuwa tunaweka argument moja tu. So nikirun hapa, umeona output iliyotokea 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, tumeanza 2. Kwa hiyo hapa utakuwa unaweka ile starting point ambayo ni 2. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa hiyo kama unahitaji ianze hapa 5, utaanza kwa kuweka pengine value yako 5 iende mpaka ngapi? Mpaka 15. Kwa hiyo kama unahitaji na 15 yenyewe ionekane, utaweka 16. Okay, na hapo ukiweza kurun utaona output ambayo unaipata. Na ukihesabu hizi output zako, let's say 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Na ukihesabu range iliyokuwepo hapa baina ya 5 mpaka 16, zile namba zilizopo hapa ukianzia na hiyo 5 yenyewe, basi unapata zipo namba 11 ukitoa hii 16 ambayo endpoint tumesema haizingatiwi. Ile mizunguko tu ndio ambayo inazingatiwa pale. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii built-in function kuweza kuanza namba fulani na kuishia namba fulani. Na vile vile unaweza kutumia negative, tutakuja kufahamishana kwa muda mwingine. Ndio kwanza tumeanza, najua function hatujajifunza bado, na nategemea baada ya kumaliza topic hii ya repetition structure tunaingia katika topic ya function, ndio utanielewa vizuri function ni nini na kuna function ngapi ambazo tunaweza kuzipata na kuzitumia tayari ni built-in function. Lakini sio built-in function tu, kuna function ambazo sisi tutahitajika kuzitengeneza na kuziwekea functionality mbalimbali, na tutakapotumia kitu ambacho kinahitaji function hiyo, basi tunaivuta tu kwa kuiita na kuweza kuitumia. Tutaenda kuona katika video zinazofuata huko mbeleni. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe kama bado hujasubscribe, na ugonge alama kengele ili kuweza kupata notification pale tu ninapo upload video mpya. So ukiachilia hizi argument mbili, nimekwambia kuna na argument tatu ambazo unaweza kuziingiza ndani ya built-in function ya range. Unaweka koma na unaingiza ile argument ya tatu. Kwa mfano, let's say argument ya kwanza ambayo ni starting point ianze 1 alafu iishie kwenye 16. Manake kama tukiprint hapa sasa hivi bila kuweka hiyo argument ya tatu, tutaona inaanza 1 mpaka 15. Okay, nadhani sote tunaona kitu hiko. Sasa tukiweka hapa koma, tukiweka argument ya tatu, mfano let's say 2, hii kitu ambacho inakwenda kufanya inamaanisha inakwenda kuweka zile step za value zako ambazo zitakwenda kudisplay. Okay, kwa mfano hapa nikiweza kurun sasa hivi, unaona imeanza 1, ikaja 3, ikaja 5, ikaja 7. Kwa hiyo ule mwachano baina ya namba yako ama mzunguko wa kwanza Na mzunguko wa pili ndo hapa kitu ambacho kinakwenda kufanya kazi hii mbili. So nadhani utakuwa umeweza kujifunza hapo kuhusiana na hii range built-in function jinsi inavyotumika katika loop, na hii nimekwambia inatumika similar na sawa na list. Kwa nini nikasema hivyo? Kwa mfano tulipokuwa tuna hii namba 5 hapa, okay, tulipokuwa tunayo hii ni sawa na kuandika kitu hichi. Nadhani tunakubaliana sasa kwa vile tumeshaona jinsi output inayoleta for num, alafu ukaweka in list yako na ukaweka hapa 0, 1, 2, 3, 4. Okay, kitu hichi list hii ni sawa na kuandika hivi built-in function yetu ya range, na tukaweka argument yetu 5, itaenda kutolewa kitu kama hichi kilikuwa kitolewe kwa kupitia list, lakini sisi tumetumia built-in function ya range. Ni hivyo hivyo ambavyo unaweza kufanya katika scenario nyingine pia. So tutakuja kuona kila tutakapokuwa tunaendelea kujifunza, tutakuwa tunaona zaidi na kujifunza zaidi hiki kitu ambacho tumeanza leo, ambao ni built-in function ya range katika loop. Kama una maswali yoyote, kuna sehemu hujanielewa, unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment ya video hii nikiweza kuelewesha, na usikose video ambazo zinafuata. Ndio kwanza tupo katika level, labda tunaweza kujiita tunaingia katika intermediate level, maana yake kuna vitu vingi vya kuweza kujifunza katika Python. So endelea kuwa na mimi hapa hapa katika YouTube channel yangu ili uweze kujifunza siku baada ya siku language hii ya Python pamoja na mimi. Asante sana, tukutane wakati mwingine.